Jadili habari ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni taa ya kutumulikia na kutuongoza katika maisha. Wabariki wote waliofika katika ibada hii, useme na kila mmoja, na baraka zako na neema yako iende na kila mmoja, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana asifiwe. Asante praise team. Nitasoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 12 mpaka 17. Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 12 mpaka 17. Nasoma katika jina la Yesu. Na nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi waliogoshiwa neno la Mungu, bali kwa weupe wa moyo kama kutoka kwa Mungu mbele za Mungu twanena katika Kristo. Amen. Naomba washarika mketi na Bwana asifiwe. Nitaongea kwa kifupi kwa ajili ya muda leo. Muda wetu sio rafiki. Leo tutaongea kwa kifupi sana katika topic inayosema neno la Mungu liye hai. Wote tuseme neno la Mungu liye hai. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anahubiri kwa miezi 18 katika mji wa Korinto. Miezi 18 akihubiri katika mji wa Korinto. Mji wa Korinto ni mji uliokuwa mchafu kuliko miji yote. Si mchafu kwa maana kwamba hakufanya usafi wale watu wa mazingira, lakini kwa tabia za Korinto zilikuwa chafu sana. Bwana asifiwe. Ulevi, starehe na kila kile kibaya. Ukienda kule Amerika kuna miji inajulikana kama hivyo. Kuna makasino, kuna nini, kuna mambo ya kila uchafu unaofahamu huko duniani. Sasa mengine tusiseme hapa maana tutaibishana. Haleluya. Lakini kule Korinto kulikuwa sehemu kuna watu wanaompinga Kristo, kuna watu wanaabudu miungu mingine, kuna watu wanafanya mambo machafu yasiyofaa kabisa. Na Paulo mtume ndiko Mungu anakomtuma kwa miezi hiyo 18 kuhubiri habari ili watu wapate kuokolewa. Neno la Mungu li hai, neno la Mungu lina nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapeleka neno la Mungu kwenda kuuisha watu watoke katika tabia na vifungo vilivyowafunga kwa muda mrefu, wapate kufunguliwa na kuweka huru katika jina lake Kristo Yesu. Ndugu zangu, na Paulo anapoandika huu au anapofika katika eneo hili, anafedheheshwa sana na tabia zilizokuwa katika mji huu. Na alipofungua kanisa katika eneo hili, alikutana na mzee mmoja au muumini au kiongozi, ametajwa kama kiongozi kwenye kanisa, ambaye alimfedhehesha sana Paulo. Kumbe hata ndani ya kanisa unaweza ukafedheheshwa na kiongozi mwenzako. Mchungaji akamfedhehesha mwinjilisti, mwinjilisti akamfedhehesha mchungaji, mzee wa kanisa akamfedhehesha mchungaji, au mchungaji akamfedhehesha mzee wa kanisa, au kiongozi wa jumuiya akamfedhehesha mwanajumuiya, au mwanajumuiya akafedhehesha mwenyekiti wa jumuiya. Na Paulo akakasirika. Siwezi kusema Paulo alikuwa mtu wa hasira, lakini alikasirika na akasema sitarudi tena katika mji huu. Lakini aliyemkwaza si mpagani, ni mtu ndani ya kanisa alimkwaza, na akasema sirudi Korinto tena. Bwana asifiwe. Akasema kama mnataka nirudi Korinto mpaka mumwadhibu huyo aliyenifedhehesha. Maana yake mchungaji anasema kama mnataka nirudi Bonite mpaka huyo mwinjilisti aliyenifedhehesha adhibiwe, au huyo mzee wa kanisa adhibiwe, hapa nitarudi, la sivyo sirudi tena. Na wale watu wakapokea ile habari Wakamshughulikia yule jamaa. Biblia haijaweka wazi walimshughulikiaje. Shike mwenzako mkono, mwambie hatujui jinsi alivyoshughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile kanisa likashughulikia yule jamaa, alafu ukienda huko mbele, najaribu kufupisha somo langu, yule jamaa aliposhughulikiwa wakampa adhabu kali kabisa. Paulo aliposikia, roho ya huruma ikaingia ndani yake, akasema yule jamaa naomba mumpunguzie adhabu, mumsamehe. Roho ya kichungaji inarudi. Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu li hai. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe sana. Ndugu zangu, roho ya kichungaji, roho ya utunzaji wa nafsi. Paulo anaposema msameheni yule mtu pamoja na kunikwaza, anataka kuponya nafsi yake. Leo tunaumizana nafsi zetu katika familia. Mama anaweza akafika mahali akamtesa baba, akamtesa baba, nafsi ya baba inadhoofika, inazidi, yaani mpaka yule baba anafika mahali ingekuwa yani anaenda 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 kama kitu kinachotaka kuzima, kinataka kuzima, kinazimia mahali kabisa. Mama anaweza akateswa na mwanamume akaenda akaenda kama kitu kinazima, kinaenda kikazimia mahali kabisa. Lakini mtu anaweza akatesa mtoto wake au akatesa jirani yake akafanya, hapana. Mungu asifiwe. Mshike mwenzako mkono, mwambie tunza nafsi ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine anawaambia wamsamehe, nami nitawasamehe. Analinda ushirika, analinda umoja na furaha na roho ya kumcha Bwana na maisha ya ushindi katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kumcha Bwana inalinda kwa njia moja tu, ile ya kusameheana. Haleluya. Punga mkono wako hivyo, sema Mungu atusaidie tusameheane. Bwana Yesu asifiwe. Anasamehe maana ndani yake anasikia.